Kama mnavyoona bado tupo uwanja wa Uhuru, tunaendelea kuleta mahojiano na watu mbalimbali. Tuko na bibi yetu hapa. Bibi, shikamoo.
Marahaba, habari za masiku.
Salama salama. Bibi, kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Salima Mohamed Matewele kutoka wilaya Kilosa, kata Dumila.
Sawa sawa. Bibi, tunaona kwanza umevaa cheni ambayo ina picha ya baba wa taifa Mwalimu Julius Nyerere.
Alinichukua toka mwaka 50 nikawa naye mpaka mwaka 72 akaniacha Dumila Uleiani. Na Mheshimiwa Mkapa ni mdogo wangu kwa kabila letu moja. Tumefahamiana na miaka yote lazima aniletee misaada ninavyoishi huku kuliko kwenye nchi za watu kwa ujumla huko mkoa wa Morogoro, unaona wilaya Kilosa. Kwa hiyo niliposikia amekufa ndio jana nimefanya kila njia mpaka nimepata usafiri wa kuja huku.
Bibi kutoka Kilosa ulitumia usafiri gani mpaka kufika Dar es Salaam?
Nimepanda basi la nani Arsaidi. Kufika Morogoro kuja hapa nimetumia basi wanasema Sibiko, sijui Sidiko yao ile. Ndio nimefika hapa asubuhi leo.
Na toka alipofika umepata fursa ya kwenda kutoa heshima zako kwa mwisho kwa mheshimiwa?
Mpaka nimelia na kwa mchozi kabisa.
Pole sana bibi.
Pole sana bibi.
Na hebu tuambie nyadhifa zako za kwenye serikali kipindi hicho ukiwa na Nyerere umefanya sehemu nini na nini?
Mimi ni muasisi wa Chama cha Mapinduzi toka 5 mpaka hivi sasa, kadi zote ninazo. Na sasa hivi ujio wangu kumuona marehemu wangu, alafu nataka nimuone Mheshimiwa Magufuli, sababu hawa walikuwa wananitunza ndio hawa waliofariki. Je, sasa hivi nimuulize Magufuli ataweza kunitunza? Asipoweza kunitunza na mimi nichukue hatua yoyote ninayofikiria.
Kama asipoweza kukutunza, wewe unafikiria kufanya kitu gani mamangu?
Najitoa moyo wangu kwa sababu sina unani duniani.
Unaposema unajitoa moyo, yani tunamaanisha kwamba unajitoa kwenye chama cha CCM kama mavazi uliyovalia ama
Hapana, najitoa, najiua, sina wa kunihudumia.
Bibi, umesema wewe ni kaka yake au unasema wewe ni
Mimi kakaangu wa kabila moja, alafu ndio yani ndio alikuwa ananisikiliza kuanzia yeye, anakuja Nyerere alioniokota, anakuja Mwinyi, anakuja Kikwete na huyu Magufuli. Sasa Magufuli sijaonana naye, huyu ndio alikuwa anatoa huduma.
pale uliposema alikuokota pale, hebu tufafanulie kidogo ilikuwaje?
Aliyeniokota baba wa taifa Mheshimiwa Nyerere hospitali ya Muhimbili mwaka 50 kamili.
Alikutoa wapi maana yake? Mazingira gani ulikutana naye mpaka tuseme alikuokota?
Alikuwa anakuja anatoa misaada kila Jumamosi na Ijumaa, kila Jumapili na Ijumaa.
Sasa miongoni mwa sifa ambazo Watanzania wanamwamini Mheshimiwa Magufuli ni mpenda watu na anapenda sana kusaidia watu. Wewe huna imani na Mheshimiwa Magufuli mpaka unasema unataka ujitoe?
Ninayo imani kubwa sana, lakini baada nikimuona tujadili, tukubaliane.
Mimi naamini, sisi tunaamini anakubali.
Kesho mheshimiwa atakuwepo, yuko hapa. Wewe unatuambia vipi kesho utakuwepo hapa na uwanjani?
Mimi nipo. Yaani hivi nimefunga Ramadhani na Ijumaa tutaswali Idi. Mimi ni Muislamu, sio.